Aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, Profesa Benno Ndullu amefariki dunia. Profesa Ndullu alizaliwa tarehe 23 Januari mwaka 1950. Profesa Ndullu alichukua hatama za uongozi wa BOT kutoka kwa Dr. Daudi Ballali tarehe 8 Januari mwaka 2008 baada ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuridhia gavana huyo kujiuzulu. Dr. Ballali alijiuzulu gavana kufuatia hatua ya benki hiyo ya umma kujitumbukiza katika kashfa za ufisadi ikiwamo ukwapuaji wa mabilionea ya shilingi kutoka kaunti ya fedha za kigeni EPA na majengo yake pacha. Kashfa hiyo iliyotikisa nchi, wahusika walitajwa kutumia vivuli vya siasa kupitisha nyaraka bila kufanyiwa uhakiki. Ilimalizika kwa baadhi yao kufikishwa mahakamani na wengine ambao hawakutajwa kusamehewa na Rais Kikwete wakidaiwa kurejesha fedha walizoziiba. Katika kipindi hicho yalipofanyika mabadiliko ya ndani ya baraza la mawaziri, alipofika BOT, Profesa Ndullu alifanya kazi kubwa ya kusimamia ukuaji wa uchumi, kuzuia mfumuko wa bei na kupunguza nakisi ya fedha za kigeni katika kipindi ambacho taifa lilianza ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu. Kwa mfano, mfumuko wa bei ulishuka kutoka 7% kwa mwaka hadi kufikia 1% Disemba mwaka 2011. Hata hivyo, nuru ya Profesa Ndullu ndani ya BOT na kwa umma ilianza kufifia pale benki hiyo iliporuhusu na kunyamazia ukwapuaji wa mabilioni ya shilingi katika akaunti ya Tegeta Escrow. Katika sakata hilo, kiasi cha shilingi bilioni 321 zilikwapuliwa ndani ya BOT kati ya Septemba na Novemba mwaka 2013. Mabilioni ya shilingi yalilimbikizwa na TANESCO katika kaunti hiyo baada ya kuibuka mgogoro juu ya malipo ya gharama za uwekezaji wa mitambo na gharama za kuweka mitambo capacity charge kati ya EPTL na shirika la umeme la taifa TANESCO. Kampuni ya IPTL, yani Independent Power Tanzania Limited, ilikuwa inamilikiwa na makampuni mawili, Mecmar ya Malaysia na VIP Engineer and Marketing Limited. VIP ilikuwa inamiliki 30% ya hisa katika makampuni ya kigeni ya EPTL na Mecmar inamiliki 70% ya hisa. Makampuni hayo mawili kupitia IPTL walijifunga katika mkataba na serikali wa miaka 20 wa kuzalisha megawati 100 za umeme wa dharura na kisha kuuza umeme huo kwa TANESCO. Mabilioni hayo ya shilingi yaliyokuwa yamehifadhiwa katika akaunti ya escrow yalichotwa kwa msaada mkubwa wa viongozi wakuu wa serikali na kile kilichoitwa amri ya mahakama. Katika ripoti ya uchunguzi maalum wa mabilioni hayo ya fedha na ripoti kuwasilishwa kwenye mkutano wa bunge wa 16 na 17, maazimio yaliyofikiwa tarehe 29 Novemba mwaka 2014. Taarifa zinasema Profesa Benno Ndullu alikuwa gavana wa BOT, alichukua tahadhari zote juu ya fedha hizo, ikiwamo kumjulisha aliyekuwa waziri wa fedha umuhimu wa kumjulisha Rais Kikwete na Waziri Mkuu Mizengo Pinda kuhusu malipo hayo. Gavana alikwenda mbali zaidi, alitaka kupata uhakika kwamba utekelezaji wa uamuzi wa mahakama pamoja na makubaliano ya kukabidhi fedha unapata baraka za wakuu wa nchi kama vile rais na waziri mkuu. Aidha, BOT ilihakikisha mahitaji yote ya msingi kama vile makubaliano ya kuhamisha fedha, kinga dhidi ya madai au mashitaka baada ya malipo na suala la kodi ya ongezeko la thamani yani VAT vinapata ufafanuzi, baraka na mwongozo unaostahili. BOT iliamua kuchukua hatua hizo ili kujinasua na madai mapya ambayo yangeweza kuibuka baada ya fedha kuhamishwa kutoka benki. Kile ambacho BOT hakikufanya ni kufanya uhakiki wa uhamisho wa hisa kutoka Mecmar kwenda PAP bila PAP kusajili hisa zake nchini, pia bila PAP kujisajili kituo cha uwekezaji nchini TIC, na bila kuwa na hati ya malipo na bila kuwa na hati ya mlipa kodi yani TIN. Nje ya madai haya ambayo kwa kiasi kikubwa yalitokana na mashinikizo ya wakubwa zake, Profesa Benno Ndullu anabaki kuwa mmoja wa magavana bora wa uchumi na mahiri ndani na nje ya Tanzania. Alikuwa gavana wa BOT kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2008 Hadi Januari mwaka 2018, nafasi yake alipoteuliwa Profesa Florence Luoga ambaye alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alfajiri ya Jumatatu tarehe 22 Februari mwaka 2021, Profesa Ndullu alihitimisha safari yake hapa duniani akiwa hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam akipatiwa matibabu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.